Ile nyumba maskini sina nyumba yake. Nyumba mamu kwa
Ni msikiti huu eh?
Mm.
All right. Haya, wacha wacha.
Maendeleo mazuri, mahali pa kutawadha.
Assalamu alaikum.
Salam, hali vipi?
Vipeli zenu bwana.
Alhamdulillah bwana. Salama bwana.
Pahali pa kutawadha mashallah vizuri.
Salama bwana. Salama Sheikh.
Salama. Lakini bado kuwa vizuri, hakuna maji.
Maji ndio hiyo sasa shida. Lau kwamba kuna moto tungeleta mashini. Hakuna moto ndio hiyo.
Eh? Hii gari nipande na mimi niendeshe kidogo.
Yametosha yale. Yametosha, twashukuru. Alhamdulillah.
Toka kina mama.
What?
Gari gani?
Sasa wasani wasaa.
Wasasha.
Kuja nazo.
Inshallah.
Mashallah kumependeza. Kumekuwa kuzuri sasa.
Kwa kuzuri twashukuru bwana. Ni moto.
Moto hakuna kwena, hujapita.
Maarifa yote bwana.
Tutafuata na mbunge wenu bwana.
Nyoto bunge, sisi bunge wetu wewe.
Kumepakwa rangi. Umeionaje, mpendeza eh? Mzuri eh. Haya, tupake kama hii nyumbani. Tupake kama hii nyumbani.
Alo makani. Ngoja kuna mfuko wangu nautaka. Leta juzu zako. Kuna vitu vangu, kuna visu hapo. Sasa chairman atachukua magari.
Haya haya.
Basi hizo ndio zenu. Juzu ni hizi aliona
Oh, okay.
kabisa bwana.
Mama anasema ni koti la nini?
Tunataka muhogo kama huko. Tuwekee baba. Lilete hapa baba.
No.
Hata nitakutafuta.
Ndio hapa.
Nataka haya. Ndio swali tu. Ndio swali hapa.
Ndio swali.
Ingia, kuna pahali nitakuonesha.
Njoo hadi
Hapa waambiwa.
Haya
Mwambie
mbele za watu hawa.
Haya.
Hawajapendeza majabu. Na wameshona hapa.
Wametia rangi kwa sababu zisikuwa nyingi. Fanya vizuri, hii ndio ni nzuri. Sababu kuna
Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, yani tusaidiane kutenda mema na kumcha Mungu, wala tusisaidiane kufanya machafu. Na hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hapa Wasaa tumepata pahali pa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pazuri, ambapo pakundulia nafasi. Sababu nakumbuka tulipokuja tulikwenda msikiti ule wa zamani, kakutana na bwana mmoja pale, naombea huno msikiti wavuja, naambia haivuji, ni banda, yani maji yote yashuka pale. Lakini alhamdulillah tumepata ceiling nzuri, msikiti mzuri, na mimi nashukuru nyinyi, mashallah, mwasimamia vizuri.
Hii ndio yatia moyo, maana yake ukimfanyia jambo mtu na yule mtu akalithamini lile jambo, basi yule mwenye kulifanya huona raha. Na sisi hapa tuna wafadhili ambayo dadangu mmoja aitwa Khadija, tumezunguka naye sehemu nyingi hizi kujenga, lakini Mwenyezi Mungu amemkhtari katika mwezi wa Ramadhani amefariki, lakini yuko mwenzie aitwa Fatuma Kharus ambaye yeye alhamdulillah yu hai, na yeye ndio yeye hawa wako Maskati na ni ndugu zetu, ndio waliotusaidia. Mimi nilipokuja Maalimu Abdallah yule wa Kivuleni alipokuja kunielezea Wasaa, sikuamini mwenyewe, nikapiga hatua nikaja. Nilipokuja nikamuona bwana chairman na wazee walikuwepo pale, nafikiri kama mwakumbuka, chini ya mwembe pale. Kaja tukaona, nikamwambia kweli hapa pahitajika msikiti. Alhamdulillah, tukazungumza kina Khadija na Fatma Kharus, wakasema tutasimamia kujenga, ujenge, sio tutasimamia ujenge. Ndio nikampigia simu chairman, je, bwana mawe yashaingia? Anaambia mawe tayari bwana yashaingia. Basi alhamdulillah, na mafundi walifanya juhudi sana, nakumbuka kwa mwezi mmoja tu msikiti ukawa tayari, na alhamdulillah ndio tukaleta mabiswati haya. Ikawa tumechelewa na rangi, na maana ya rangi kuchelewa, tulifungiwa, akawa sisi hatuwezi kuja huku, lakini tukaja hivyo hivyo. Tulipokuja ndio tukazileta rangi, na alafu ile fundi ndio akakataa, sema mimi siwezi kwenda kwa sababu nyinyi wenyewe mwajua mbinu, lakini mimi sisi tutatiwa ndani. Basi kulipofunguliwa, yeye yule fundi akaja, alhamdulillah akatia rangi. Sasa baada ya kutiwa rangi, kama mimi sijamuona, lakini nikazungumza na bwana chairman akanisifia, na msikiti umpendeza. Alhamdulillah tumekuja tumeona imependeza kweli, pahali paonesha raha. Kwa hivyo sasa jukumu liko upande wenu, sisi tumefanya ule wajibu wetu, maana yake nyinyi ni ndugu zetu, na litujumuisha nyinyi na sisi ni kitu gani? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umirtu an uqatila hatta insanu yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Yani wakati ule Uislamu ilikuwa ni bidii, Mtume sallallahu alaihi wasallam kizunguka kila eneo ili watu waseme la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ina alhamdulillah, digo hii yote ni Waislamu, na sisi sio ni wakubwa au ni watukufu kuwashinda nyinyi, hasha lillah. Mtume ametuambia la fadla baina al-arab wal ajam illa bitaqwa. Haya ni maneno ya Bwana Mtume, asema usijifikirie wewe Mwarabu ukajiona wewe ni mtukufu, wala usifikirie mtu mwingine ambaye si Mwarabu ukamwona ni mtwevu. Mtukufu ni yule anayemcha Mungu. Basi Mwenyezi Mungu atuwafikie tumuogope Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji, Miraji ni kwenda mbinguni.
Allahumma salli alaihi wa ala.
Alipofika akishuka hapa duniani alikutana na Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal ni Mwafrika kutoka Habasha. Akamwambia Mtume, akamwambia Sayyidina Bilal, mbona wewe umenitangulia peponi? Ulifanya jambo gani? Mimi nimesikia miguu yako ikitembea peponi. Huyo Mwafrika memshinda Mtume, mtangulia za Mtume, hakumshinda Mtume, metangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilal akamwambia Rasulullah, mimi sina amali yoyote, haya yote lao kwamba si wewe singekuwa wewe ndio ulioniongoza nikajua Mungu, lakini mimi nina jambo hufanya baada ya kila nikitawadha kuswali rakateni sunnati lillahi ta'ala. Basi labda hili ndio linamtukuza daraja nikafika haya. Kwa hivyo inshallah na nyinyi shikeni juhudi, jina la Mwenyezi Mungu litangae, zipindi za swala tuzishike, na inshallah na sisi tuko nyuma yenu katika kila jambo la kusaidiana ambalo linahitajika kwa uwezo wetu, inshallah na sisi tutasimama na nyinyi.
Mungu awajazini khair. Hapa kama vile nilivyosema mwanzo, yaona raha ukija msikiti safi, watu wazuri kupokea, ukarimu na ile karama, ukarimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwafanya mchango katika vita. Sasa kila mtu aleta, Saidna Umar kaleta, Saidna Abubakar kaleta, kuna mmoja kaleta kidebe cha tende. Wajua binadamu wale wakamwambia, sasa wewe jeshi lenda kupigana vita lileta kidebe hiki kina maana gani? Kama wakamkaripia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale hakukubali, akasema fa'tu kullu dhi sa'ati min sa'ati, musimkanyageni, musimkaripieni huyu, kila mtu afanye kwa uwezo wake.
Msaada.
Yule aliyoleta tende, ikaja aya kutoka kwa Mungu kuambiwa, manake kila mtu afanye kwa uwezo wake. Kwa hivyo sasa na nyinyi alhamdulillah, uwezo wenu ni huno, kupaweka pahali pasafi, kusimamia swala, na Mwenyezi Mungu atilie tawfiki, na sisi inshallah tutashirikiana kama vile nilivyoelezea, si mwanzo tumejenga sehemu nyingi, lakini desturi yetu kupenda kutembelea ile maeneo yetu tukapata kuona ile maendeleo, na alhamdulillah tumefurahika na wasaa hapa.
Amin.
Basi kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atilie taufiki na tuweze kushika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wazee wetu walokufa Mwenyezi Mungu arhamu katika huko walioko, kwa sababu kuna safari ndefu ambayo binadamu haijui mbele yake kukoje, lakini kwa ukarimu wa Mwenyezi Mungu inshallah Mwenyezi Mungu ataturahamu na tujalie katika waja wetu wema, waja wake wema.
Amin ya Rabb. Amin.
Mwenyezi Mungu atakabalia swala yetu hii, atutengenezee mambo yetu, atuondolee magonjwa katika mwili yetu na mwili ya Waislamu umati Muhammad walioko sehemu ya dunia yote. Mwenyezi Mungu awape hifadhi, awape shifaa na maradhi, na Mwenyezi Mungu atubarikie katika watoto na tutengenezee mambo yetu.
Amin. Amin.
Wala hadhihi nia biniyati taysir kull asir واللطف في مقادير وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى بسم الله الرحمن الرحيم.
Sallallahu alaihi wasallam. الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
آمين.
اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
آمين.
اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
آمين.
يا من وفق على الخير للخير وعنا عليه، وفقنا على الخير وعنا عليه.
آمين. آمين.
صلى الله عليه وسلم.
وعليه صلى الله عليه وسلم.
Shukran, jazakumullah khair.
Vipi huko, hawana shida shida?
Wajua, kama mnavyofahamu, hii maradhi yameenea ulimwengu mzima. Kwa hivyo kila mmoja tumekuwa kama tulioko barzakh, yauma likulli mri'in yawma sha'nu yughni.
Sha'ni yughni.
Lakini inshallah, ngoja mambo yakitulia, tutakuja tuangalie na mambo ya madrasa inshallah.
Ndio.
Inshallah.
Kama vile hatua kwa hatua, mambo taratibu taratibu, lakini muhimu sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alipoingia Madina alijenga msikiti, na Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah.
Msikiti kabisa. Inshallah.
Shukran.
Yalla.